Afisa mifugo mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Manumbo Luaga, ametembelea na kushiriki mkutano wa wanachama wa umoja wa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa Zavala, eneo la Kinyamwezi, kata ya Pugu, jijini Dar es Salaam, na kusikiliza changamoto zinazowakabili wafugaji hao na kuwapa ushauri namna ya ufugaji wa kisasa ili waweze kupata maziwa mengi.
Kikundi hiki ni miongoni mwa vikundi 9 ambavyo tunavyo katika halmashauri ya jiji ambavyo vinashughulika na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Katika kutembelea kikundi hiki tumeona changamoto walizonazo, tumezisikiliza na utatuzi wa changamoto. Wanachama wamejadili kwa kina kwamba wafanye nini ili kujikwamua na changamoto wanazokabiliana nazo. Kwa mfano, changamoto ya ukosefu wa mbegu bora, kwamba wafugaji wengi katika kikundi hiki wanafuga ng'ombe wa maziwa wenye uwezo mdogo wa kutoa maziwa, kwa maana mbegu zile walizokuwa nazo ni mbegu duni. Unaposemea unasema kuna ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, basi angalau ng'ombe uliye naye kwa wastani wa wilaya yetu ya Ilala au jiji la Dar es Salaam, ng'ombe huyo anatakiwa asitoe chini ya lita 10. Lakini kuna baadhi ya wafugaji wamesema kwamba wao wanapata mpaka wengine lita 2. Sasa inategemea, kwa sababu uzalishaji wa maziwa unatokana na aina ya ng'ombe pia inasababisha kwamba uweze kupata maziwa mengi. Kwa hiyo wameshauriana na wameonyesha juhudi ambazo wao wamezichukua, mfano kutembelea mashamba. Kwa mfano wametembelea shamba la Mruazi ambalo liko Hale Tanga, ambapo huko wamegundua kwamba kuna uwezo wa kupata wao ng'ombe bora wa maziwa ambaye ng'ombe mmoja wanaweza kununua kwa shilingi 2,500,000. Na ukiangalia hali ya hewa ya mkoa wa Tanga na Dar es Salaam zinafanana, angalau wanaweza wakamchukua na wasipate matatizo yoyote kuhusiana na masuala ya mazingira. Maana unaweza ukamchukua ng'ombe anatoka kwenye uzalishaji mzuri, lakini kama hali ya hewa haifanani, kwa mfano ukachukua ng'ombe Mbeya Kitulo, hali ya hewa kule ni ya ubaridi. Unapomleta Dar es Salaam, hata kama ni mzalishaji mzuri, atashusha uzalishaji. Kwa maana hiyo hutaweza kupata yale matarajio uliyoyategemea, na pia anaweza akajikuta anapata magonjwa mengi kulingana na hali ya hewa tu, ambayo tu ile disturbance uliyomletea pale, tuseme mchanganyiko huo tu wa maeneo unaweza ukamfanya asizalishe kwa tija. Kwa maana hiyo pia masuala mengine ambayo wafugaji hao wameyalalamikia ni kuhusu masuala ya chanjo. Siku za awali walikuwa wamezoea halmashauri inaweza kaleta chanjo ambazo ni za ruzuku, kwa maana chanjo zile wanazipata bure. Lakini kwa kipindi cha miaka kama takriban mitatu, halmashauri yetu ilikuwa imeweka kipaumbele zaidi kwenye ujenzi wa machinjio ya Vingunguti. Kwa hiyo unakuta kuna wakati mwingine tulilazimika kupunguza shughuli za kuhudumia wananchi, kwa maana hiyo ili tuweze kumaliza lengo moja la kuwa na machinjio ya kisasa, tuweze kusafirisha nyama nje. Lakini kwa sasa hivi machinjio ya Vingunguti yanakwenda kukamilika. Kwa maana hiyo shughuli za kutoa huduma kwa wafugaji zitaendelea. Kipaumbele kitakuwa utoaji wa chanjo, mafunzo na mambo mengine ambayo kulingana na uhitaji wa wafugaji wenyewe. Kwa maana hiyo nitoe rai yangu kwamba wafugaji pia wanapojiunga kwenye kikundi kama hivi, kikundi cha leo nilichokitembelea kina wafugaji takriban 60. Kwa hiyo ndugu mwandishi, unaweza kuona mwenyewe kwamba kutembelea nyumba 60 na kila mmoja kumpa mafunzo ingekuwa kazi. Lakini kwa kuja hapa na kuwatembelea wafugaji 60 ambao wako kwenye umoja wao na wana matakwa ambayo yanafanana, ile imeniwia rahisi kwamba ujumbe unafika haraka, na pia wamejitahidi kuwaalika hata wafugaji wa vikundi vingine. Kwa maana hiyo sasa ujumbe huu utawafikia na wafugaji wengine katika halmashauri yetu.
Naye meneja mahusiano wa NMB Bank Rebecca Sankwayu anaelezea namna wanavyoshirikiana na wafugaji, lengo ni kuwanyanyua waweze kutatua changamoto zinazowakabili.
NMB tunawawezesha wakulima wote na wafugaji wote kwenye mnyororo wa thamani, kuanzia uzalishaji, kuanzia kuendelea kuchakata na mpaka kuingia sokoni. Kwa umoja wa wafugaji tuna Tuna uwezo wa kuwawezesha kutokana na mahitaji yao, kuwahudumia, kwa maana watakapo mahitaji yote walio nayo kutoka waweza kuongeza ng'ombe kwa ambao ni bora, na hata kwa ajili ya kuwatunza wale ng'ombe, gharama zote za uendeshaji wakiziainisha vizuri, basi NMB tunaweza kuwawezesha kutokana na mahitaji watakayokuwa nayo. Tunachohitaji kutoka kwao kama umoja wa wafugaji, tunahitaji uzoefu wao katika ufugaji na mahitaji yao ni nini, na nani ni mnunuzi, soko, kwa maana soko liko wapi, ambalo ndio mwisho wa siku soko likiwepo soko la uhakika, tuna maana tuna uhakika kwamba wataweza kurejesha marejesho yao. Kwa tunapojua uhitaji wao ni kwamba tuweze kujua ni kiasi gani wanachohitaji, lakini pia watarejesha kwa kiasi gani, na hata ukizingatia kwamba pia NMB tunatoa kwa riba nafuu kwa mkulima na kwa mfugaji pia, na riba zetu ni 9%. Kwa wanapoleta mahitaji yao, basi tunachakata kwa upande wetu, na mwisho wa siku tunaweza kuwapa mkopo na kuendelea kuwasimamia mpaka pale ambapo wataweza kurejesha mikopo yao.
Mkutano wa leo huu ni mkutano mkuu wa mwaka. Lengo kubwa ilikuwa ni kuwakutanisha wanaumoja ili kujadili mambo mbalimbali. Kwanza, utekelezaji wa shughuli za umoja tangu tulipoanzisha umoja huu mpaka hivi sasa. Pili, tulikuwa tunajadiliana juu ya miradi mbalimbali inayotekelezwa hivi sasa na tunaandaa miradi mingine au mipango mingine tutakayotekeleza kwa muda kipindi cha miaka 3 ijayo. Lakini zaidi tulikuwa tunakumbusha wajumbe au wafugaji wajibu wao katika chama, maana kuna ulegevu kidogo ambao ulikuwa umejitokeza, kwa maana kwamba watu walidhani kwamba tupo kwa sababu ya mikopo ya ng'ombe au mikopo mingine, wanasahau wajibu wao wa kuendeleza chama chenyewe.
Kuweza kuwajumuisha wafugaji kuwa na sauti moja na kuweza kujuana kuwa pamoja. Kwa hiyo tulianzisha maeneo ya Buyuni, lakini sasa umeenea mpaka imefikia maeneo ya huku Kinyamwezi. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha wafugaji wote, kila mmoja anataka kujiunga basi anakuja kujiunga katika umoja huu.
Kwa jina naitwa Sanja Charles Peter, ni mwanaumoja huu wa ufugaji wa Umuamabu. Wakati tukiufuga kila mtu kwa namna yake kipekee, ilikuwa ni changamoto kubwa hasa kwenye swala la ufahamu na uelewa kuhusiana na swala la mifugo. Lakini baada ya kuingia kwenye umoja huu tumeona vitu vingi tunajifunza na vimekuwa vinatija kwenye ufugaji wetu. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuhamasishwa kuendelea kusimama kwenye umoja huu.
Jina naitwa Victor Masweto, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika kinaitwa Uang'ocha Cooperative Society Limited, kipo Chanika. Tuko kwa ajili ya kuzidi kukaa katika umoja na ushirikiano dhidi ya ufugaji wa ng'ombe bora wa maziwa, ili tuweze kutoka kwenye ufugaji wa kiholela tuingie kwenye ufugaji wa tija. Na tumeanza hivyo kwa muda mrefu tukisapotiwa na makampuni mbalimbali, moja likiwa kampuni mama linaloitwa Profate Investment Limited linaloongozwa na Mama Tesha ambaye yuko Segerea, ambaye ndio mnunuzi wetu wa maziwa.
Hii ni Daily News Digital, nami ni Lovin Kefa. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.